Huyo mwenye fuso sisi tunamchukulia hatua, unachukua huyu DJ lazima tumchukulie hatua. Nyinyi tunakupeni nasaha, lakini nasaha hii itakuwa ya mara ya mwisho. Hii nasaha tunosema ni mara ya mwisho. Siku ya pili tunahakikisha nyote mnalala ndani.
Iki vijora, mnanielewa? Wanafanya hapa. Jana umeme tu ulizimwa, ndivyo sivyo? Mjue kwamba tunajua umeme tu jana ulizimwa, lakini pangerindima hapa. Na hiyo si jana, ni jambo ambalo imekuwa desturi ndani ya hapa tulipo, na inatumika uwanja huu. Jomba, upo? Ndivyo sivyo? Haitakiwi. Acheni mara moja. Bwana Sheha ndo sababu ya kukuita. Na mwanzo nikamwita huyu, mkaona yeye yuko Kikungu na huyu mnajuana. Hatutaki mambo haya yafanywe hapa. Na ninaambiwa na wenzio huku mmegawana. Wako wanaokemea hii menendo huku, mnamuona mbaya. Mmoja wenu hapa namjua. Sitaki kutaja kwa sababu mkiondoka hapa mkaenda mkapigana. Lakini nyinyi wengine unaona yanayofanyika humu ni sawa. Acheni haya mambo. Umeelewa vizuri? Leo hivi sasa hivi kuna mafuso mawili tumeweka hapo Tunguu, kituo cha polisi. Yao vijana ambao jana walikuwepo hapa, leo sio kwenda Muyuni, sio kitu gani kitu gani huko. Wapo hivi sasa hivi. Ndivyo sivyo jamani, wale watendaji wenzangu. Sada. Ndivyo sivyo? Tumetoka Tunguu, kituo cha polisi, makamanda wote mkoa, wilaya wote wapo pale. Je, jambo lile lingekuja tokea Kikungu na tulikuwa tunatega lingetokea hapa tungewaanza hapa. Hivi tunazungumza kuna askari wako Jozani. Kuna magari mliona yameenda Muyuni jioni ya leo. Nafikiri mmeona. Kuna yale ambayo alirudi ndio yapo pale. Jana ningefanya hivyo ingekuwa shida. Kwa sababu nilikuwa nikamwangalia bwana sheha wangu, huyu mjomba wangu.
Mimi kwanza waulize, mimi nimekuja kuzungumza nini hapa?
Tumeelewana vizuri. Tutakuja kwa sababu eteole haya ninazungumza, kama ushawazungumza wasikuone mbaya. Ndio maana nachanganya. Sheha, wabungi, nyote mpo hapa. Acheni vijana. Mila zetu, utamaduni wetu, desturi zetu, yale yanayofanyika hapa hayakubaliki. Kwa nini mnafagilia? Kwa nini mnafurahia? Hivi nyie mkesha zaa watoto wa kike, mtakuja kuridhia wavae vijora wenu nyie? Wafanye yale yanayofanyika hapa. Baya zaidi, yale huu uwanja wetu umebahatika kuwepo ndani ya kijiji. Si uwanja ambao uko porini huko wa ndani huko kambi ya jeshi huko. Kijiji wakitoka hapa wale vijana wa hapa watoto wote wana huyu sheha kama anakuambieni muelewe. Walikuwepo pale sasa hivi Tunguu ambao watalala ni mchanganyiko, walioandaa, walioalika, Waliopiga, waliocheza wanalala pale. Wale madereva wa mafuso yatalala pale. Hatutaki kusikia tena kwamba uwanja huu kuna fuso limetoka sijui lilikotoka limekuja hapa. Eti kuna vijana wa Kikungwi ndio wanacheza nao, sijui game ya nini, sijui shindano nini, sijui mbuzi, sijui jogoo, uzushi mtupu. Leo hizi lali tupu. Acheni, inauma. Tushacheza ligi tofauti, mashindano tofauti, tukichuana, lakini kwa adabu, kwa desturi na taratibu hasa za michezo. Siku hizi mnafanya nini vijana? Hayo mnayofanya yote sioni mchezaji bingwa, kipa bora, mfungaji mzuri, sioni. Utasikia tu mwandaaji Abdillahi. Huyu mjomba wangu. Bwana mimi nafahamu Abdillahi mvuvi. Haya kwenye mambo haya kaingia wapi? Kwa bwana Sheha, mecha kusaidia nguvu leo, marufuku uwanja huu.
Kuna mwingine na wanashindana na
Ala, marufuku. Na nikwambieni, skuli yetu hii hapa. Tunatarajia tuzalishe vipaji pale. Si ndio nani? Inawezekana vya sanaa, inawezekana vya michezo, lakini wa michezo leo vijana pale shule hawasomi kwa utulivu na kwa amani. Hakuna wanachojifunza isipokuwa haya hapa. Haya atakuwa kwao ndo anaingia akilini, kaida ya watoto Watahisi huku ndo mdadi zaidi, mjomba unaowazaa. Wakiona huku ndo wanaona ndo mdadi kuliko ambao unatamani mwanao afike degree. Atakuja kuwa huku kwenye kijora huku. Ndo maana yake. Na huwezi kuiona hii athari, tuulize mimi na Abdurahman tumecheza wote. Huwezi kuiona sasa hivi, lakini miaka 10 tu utaona da kuna vitu mwanangu amekopea na Kikungwi tuliharibu.